Siku ya leo tumefika hapa kwa kukutanisha wanafunzi wetu katika klabu zetu za Msichana Amani. Shirika la Msichana Initiative ni shirika ambalo limejikita katika kutetea haki za wasichana, hasa haki yao ya msingi ya elimu. Kupitia hiyo tuna nyanja mbalimbali ikiwemo klabu zetu za Msichana Amani Klabu ambazo zipo katika wilaya zote tano hapa Dar es Salaam. Na katika kila wilaya tuna shule mbili, katika kila wilaya tuna shule mbili katika mkoa wa Dar es Salaam. Na kikubwa tulichokuja kufanya leo ni kuzijumuisha shule zote 10 ili waweze kuonyesha vipaji vyao na kuweza kutumia sanaa kuwasilisha ujumbe katika jamii. Katika vikundi vya Msichana Amani Club huwa tunatumia sanaa kufundishia wanafunzi, kuwafundishia pia walezi wao juu ya jinsi ya juu ya mada mbalimbali ikiwemo usawa wa kijinsia, ukatili wa kijinsia, jinsi ya wanafunzi kuzijua hisia zao. Je, kwa mfano akiwa na mudi ya kuwa na furaha sana anakuwa katika hali gani, na jinsi gani akiwa na mudi ya kuwa na huzuni sana anakuwa katika hali gani, na jinsi gani anaweza pia akamsaidia mwenzie pindi akiwepo katika mudi ya namna hiyo. Kwa hiyo kikubwa pia wanajifunza kuhusu stadi za maisha, jinsi gani wanatakiwa waishi na walezi wao, jinsi gani wanatakiwa waishi na wanafunzi wenzio na hata marafiki na hata jamii kiujumla. Lakini pia Msichana Amani Club wanajifunza kuhusu usawa wa kijinsia. Mtoto wa kike ana nafasi ya kuweza kuwa daktari, mtoto wa kiume ana nafasi ya kuweza kuwa daktari. Mtoto wa kike pia ana nafasi ya kuweza kuwa rubani, na mtoto wa kiume ana nafasi ya kuweza kuwa rubani vile vile. Programu hii ni programu endelevu ambayo ilianzishwa nadhani 2020, 2020 ikiwa na lengo la kuwafundisha wasichana pamoja na wavulana kuhusu usawa wa kijinsia. Na programu hii ni endelevu. Kila mwaka tunakuwa na shughuli mbalimbali ikiwemo kuwafundisha wanafunzi wote na kuwakutanisha juu ya uelewa wanaopata na kuweza kushare experience mbalimbali.
Hili shirika ni shirika lisilo la kiserikali ambalo linashughulikia hasa, linazungumzia kuhusu kupinga, linapinga ukatili wa kijinsia. Yaani lenyewe linataka tuweke watoto wote sawa, kusiwe na utofauti kati ya watoto wa kike na wa kiume. Watoto wengi wamejitambua na wamekuwa wawazi. Mwanzo kabla ya hii elimu kuwafikia watoto, watoto walikuwa wakifanyiwa vitendo fulani hasa vya kikatili, walikuwa wana tabia kuficha. Lakini sasa hivi wako wawazi kabisa, wanajua kwamba tukaseme wapi, watasema kwa mwalimu hata kama wakifanyia vitendo vibaya. Lakini wepesi sasa, wamekuwa wepesi wa kukataa, wanakataa. Wakifanyiwa vitendo vibaya, kwa mfano wakiitwa wao wanakataa. Lakini pia wamepata uelewa mkubwa, yani uelewa umekuwa mkubwa sana kwao, na kesi nyingi zimepungua zinazohusiana na ukatili wa kijinsia. Shirika limetusaidia sana hasa kwa upande wa hata watoto wa kike ambao walikuwa wanapata mimba shuleni. Kwa hiyo shirika lilipaza sauti kwa serikali na serikali ikasikia kwamba hata wale watoto waliopata mimba wameweza kurudi shuleni. Kwa hiyo shirika nalo lisaidia. Kikubwa ni kwamba ni elimu. Elimu. Elimu isiishie kwa sawa, sisi kama walimu tumeshapata elimu kubwa tu kuhusiana na watoto wanafunzi, lakini nafikiri elimu isambae mpaka kwa wananchi, wazazi, wananchi. Ikishafika elimu kwa wananchi, hii kesi itapungua sana.
Changamoto ambayo ipo kwenye jamii yetu ni kwamba watoto mara nyingi wanakumbwa na hivi vitendo vinavyohusu unyanyasaji, lakini changamoto inakuwa ni kuviripoti hivyo vitendo kwa kutokujua kwamba hivyo vitendo si vitendo vizuri. Ni kwa sababu jamii imewajengea mazingira fulani ambayo wanaona kwamba ni vitendo ambavyo ni halali. Sasa maana ya hii Msichana Initiative ni kuwajulisha au kuwaelimisha watoto, hasa watoto wa kike, kwamba kuna vitendo ambavyo wanaweza kawa wanafanyiwa wakiona ni halali, sio halali, na wanapaswa wavikemee kwa nguvu zote.
Ndio kazi haswa ya Msichana Amani Initiative. Kwa uhalisia nimeambiwa kwamba klabu ilianza muda kidogo, na tangu nimefika kwa kweli tumejitahidi sana kuwaelimisha watoto, na kuanzia hapo ambapo tumeanza kutoa hii elimu, kwa kweli visa vimepungua sana. Ni kwa sababu gani? Kwa sababu hata watoto wenyewe wamekuwa wazi kusema, wamekuwa wazi kuwaeleza wazazi wao. Hata ile tu tunasema kuna yale mazingira hatarishi yanapoanza kutokea, watoto wamekuwa wanaeleza mapema kabla hayajasababisha madhara makubwa. Serikali, nafahamu serikali inafanya vitu vizuri sana, lakini tunafahamu kwamba haiwezi kufanya kila kitu peke yake. Ndio maana kuna taasisi kama hizi zinatokea na kusaidia. Mimi ninachotaka kusema, serikali iendelee kuwatia nguvu, iendelee kutia nguvu taasisi kama hizi ambazo zinafanya kazi kubwa sana kwa wanafunzi wetu na watoto kwa ujumla.
Sisi kama klabu ya Msichana Amani Club imetusaidia sana katika kujifunza jinsi ya kupinga ukatili wa kijinsia na mambo yote katika jamii na kuelimisha jamii kuhusu ukatili wa kijinsia na usawa wa kijinsia. Umuhimu wa kutumia klabu za Msichana Amani Club ni kuzuia ukatili wa mtoto wa kike na kumfanya aendelee na masomo yake vizuri. Ningependa kuwaambia wasiwaache watoto wao wajiunge na klabu hizi, maana ni klabu zinazofundisha na kuelimisha jamii. Nimejiunga klabu hii nikiwa na miaka 9. Ninachopenda ni nyimbo, sanaa na vitu tunavyofanya katika klabu, kwa mfano kutengeneza vitu wenyewe bila kusaidiwa na mtu.
Klabu ya Msichana Amani kwetu inatusaidia mambo mengi sana, inatusaidia kujua haki zetu, kujua wajibu wetu, kujua vile tunavyotakiwa kufanya, hisia zetu, namna ya kuzikabili na vitu kama hivyo. Vitu ambavyo ningependa niongeze, ningependa wanafunzi wengi zaidi wajiunge kwenye hii klabu ili iwe vizuri zaidi na kiurahisi zaidi kwenye kujifunza. Vitendo ambavyo vipo shuleni ni vitendo kwa mfano vya unyanyasaji. Mtu anafanya kitu, labda hujafanya kitu wewe, lakini mtu anakuja tu anakusingizia wewe. Kwa hiyo tunajua namna ya kuvikabili na vitu kama hivyo. Naambia kwamba ruhusuni watoto wenu wajiunge kwenye hizi klabu, hazina shida kabisa. Zinatufundisha haki zetu, wajibu wetu, na hata ukiwa mitaani namna ya kuweza kujua haki zako na wajibu wako.